I don't know. One, two. So I don't know if this mic is clear. Sijui kama mnanisikia. So I will put my mic up. Sitaki kushika mic, nataka mnisikie poa. Yeah, so I don't know kama sound iko fiti. Let's hope sound iko fiti. I will switch off this other mic ndio isilete confusion. Wow. Good morning, good evening, good afternoon.
Nilikuwa nimekuwa distracted kidogo but I'm back. Depending na time una watch video.
So I'm doing this video for my fans. I'm doing this video for anyone who wants to become a content creator like me, anyone who wants to start a YouTube channel. So this video is specifically made for you. So I know you've been watching my videos. Now kama hujawatch videos zangu, you can go search me on YouTube, you can go search me on Instagram, I'm 1chazzy. My content creating YouTube channel najiita LILBOYCHAZZY, na soon pia nitaanza ku live stream. So I just want to build some momentum with you. Tukipata kitu kama 1K subscribers tutaanza ku live stream, but for now expect some good and more content. So kuna mistakes mimi nilikuwa na make when I started out content creating. So some of these mistakes were nilikuwa nafikiria putting out content there like ati hii content ni mzuri, hii content tu lazima itablow. Not knowing that content sio mwenyewe ndio unaamua kama hii itablow ama itablow, ni watu wenye wana watch. So if my content is so authentic na watu wameipenda, utapata mtu tu content yangu tu mwenyewe anaitap, mtu ataishare nini. But kuna ile content mimi nitaona ni noma sana, but once someone has just watched it, itachill tu hapo, hata rudia kuiwatch. But kuna ile content after umeiwatch mtu atataka kurudi kuiwatch tena. So those are the type of content you should create. Na most of this content was zinakuanga educative content. Unapatanga channels zinakuanga na education, mtu mwenye anafunza watu maybe kupika, kufanya nini, au ndo tupata views mingi.
So
Ni nini special yenye mtu anaweza kafanya ndio apate views mingi na content?
check
One of those content zenye za kupatia views mingi ni zile content. Say for example, right now as I'm speaking to you guys, I'm in the gym. Let me show you guys. As I'm speaking to you guys, I'm in the gym. So unapata wewe umekuwa instructor, like you're teaching people the importance of coming into a gym. Unajua hiyo video itakuwa watched with a lot of people, na itakuwa inakuwa watched na specific number of people, watu wenye wana search such type of content. Unaona? So hiyo video it tends to get more views. Wewe unapata wewe maybe ni farmer, unafunza watu maybe about farming, nini nini nini. So watu wengi watatap into your video because wanataka kulearn about farming. So anytime this person wants to learn about farming, ama kuna kitu yenye amesahau about farming, maybe kuna breed alikuwa anataka kubreed but amesahau the exact name, atarudia kuwatch your video. So you're going to make more money and you're going to get more views. By getting more views on YouTube, you're going to make more money. So unapata maybe somewhere wewe ni mtu kama forex trader like me, you are teaching people how to trade forex online. So hawa say wakianza kutrade forex huko online, kuna mtu maybe kuna concept yako understand, maybe you're teaching supply and demand strategies ni mingi, SMC, smart, that's smart money concept, ICT. So mtu anataka kuja kurudia kuona that place entries ni gani, exit ni gani, stop loss inafaa kukua wapi. So mtu akirudia kuwatch video yako unapata more views na una gain more attention, na pia some people wataanza kushare your video to others, recommending those video. But unapatanga kuna mtu mwenye anafanya content, when ni content maybe ni prank, mtu atawatch tu video yako acheke na aachane nayo hapo. It's rare, so haupati more views. But another one thing usiwahi fanya kama content creator, usiacha kupost. Continue posting those videos. Uendelea tu kupost video whether you're getting a million views or not, whether you're getting 100,000 views or not. Now the reason why unafaa tu uendelee kupost ni because inakuwaga tu ni ile one video inakuwaga take off. So kuna ile time tu maybe umekuwa ukifanya content, you'll be getting 100 views, 20 views, 5 views, 6 views. Then kuna ile content utafanya itakuja ikuwe authentic, watu wataipenda, wataishare, watairewatch. So hiyo content, unajua mtu amepata hiyo content, maybe it's getting maybe content in a month imepata 20,000 views. So out of this 20,000 views, kuna watu wenye watakujanga kwanza watakuwa curious, wanataka kujua huyu mtu ni nani na anafanyanga more. So ataanza kurudia kuwatch, mtu anaanza pia kuwatch your previous videos zenye ulifanya kitambo, unaona pia inaanza kukuongezea watch hours. So wewe kama content creator, what I'm going to tell you or what I'm telling you in this video is you should never stop posting. You should post consistently. Just post whether you're getting a million views or not, and make sure your videos are of high quality. Like unaona kama hii video you're watching, this video is of high quality na.
Another one thing I'm going to tell you guys, YouTube is like buying land, and YouTube can be inherited. After you've passed or you've gone, your children can still benefit from your videos because they will still maybe have that your channel and your videos will still be there. So long as your video is there, ni kama tu shamba. So long as your shamba iko tu hapo hujaiuza, it's going to gain value, it's going to generate more income for you, man. So you should continue posting on YouTube. Continue posting on YouTube and never stop. And I'm wishing you guys good luck. Before you end this video, I want you guys to do me a favor, and that favor should be liking this video, subscribing this video, and sharing this video to one of your good friends, manze. Your support ni muhimu sana kwangu, and I love you all. Now, if you want to start forex trading like me, if you want to join the gym and you are around Juja, Thika area, you can contact me and I will link you to my instructor. Utakama hapo kwa hii gym yetu, you're going to build your body depending with what you want. Kwa watu wanakujanga gym na different reasons. Kuna mtu anataka kuunda body, kuna mtu anataka kata tummy, kuna mtu mwenye anataka tu gain muscles, kuna mtu anataka tu six packs. So you know the reason why wewe as a person unaweza taka kukam kwa gym. So see we meet on top, manze. Na kama ni forex trader, manze, you can check the description of this video. Kuna links nimekuachia hapo hivyo. You can create your trading account ya Deriv na Valetax. Tupatane on top. Pia unaweza join my Telegram group, wana post pale hivyo signals na to benefit wote, manze, and it's for free. It's a free Telegram group. So usisahau kusubscribe kwa hii channel, manze. Bye.